Mbali sana. Naona yuko mbali sana. Hey, ameshikiliwa. Ameshikiliwa. Sijui ni shangazi yake huyu, sijui ni dili naye. Amwachilie maisha yake. Hiyo sadaka ya ukombozi aliyoikamata ikaangusha kila sadaka za giza kwa jina la Yesu. Potea! Familia yao kuna wachawi wa hatari. Kuna wachawi wa gizani kweli kweli. Tena ni wawazi kabisa. Ni wawazi kabisa. Sadaka zenu za ukombozi mkakomboe maisha yenu katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu natamka ukombozi, natamka uzima. Name of Jesus. Name of Jesus. Kwa jina la Yesu natamka ukombozi, natamka uzima. Kapata ukombozi, kapata ukombolewa katika jina la Yesu. Vifungo, mateso, malazi yasiwe katikati yenu, bali nguvu ya ukombozi ikapenye kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo naondoa mapando na mapandikizi ya gizani yapotee katikati yenu, na nguvu ya ukombozi ikatembee daima katika jina la Yesu. Amen. Leta sadaka yako mkononi hapa ya ukombozi. Kombolewa, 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 mtoto mzuri, kombolewa katika jina la Yesu. Mama mrudi na ukombozi unarudi. Kombolewa mama, kombolewa, kombolewa rafiki, kombolewa katika jina la Yesu. Kombolewa, kombolewa, kombolewa katika jina la Yesu. Kombolewa katika jina la Yesu. Kombolewa binti yangu katika jina la Yesu. Kombolewa katika jina la Yesu. Kombolewa katika jina la Yesu. Kombolewa katika jina la Yesu. Kombolewa. Wafungu la kumi mtabaki. Kombolewa katika jina la Yesu. Kombolewa katika jina la Yesu. Kombolewa. Kombolewa katika jina la Yesu. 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 Yupo hospitali gani? Eh? Pale majuu. Tayari uchungu. Eh? Pale watu wanajifungua. Inaruhusiwa kufungua? Eh?
Kila kitu pale.
Pale ni kila kitu. Kupitia wewe mtoto wako akajifungue salama. Na tabiri nyonga zikamwachie na mtoto akatoke salama. Hakuna uchawi wala uganga utakaosimama katika jina la Yesu. Amen. Kombolewa. Kombolewa kwa jina la Yesu. Kombolewa katika jina la Yesu. Kombolewa katika jina la Yesu. Kombolewa katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Huyu familia yao ndio ina shida. Amekuja na nani? Amekuja na nani? Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naona mbona kuna watu wamemzunguka kama wanamfunda. Eh? Eh? Wewe ni nani yako? Mdogo wako wewe? Baba moja?
Eh.
Mama moja?
Eh.
Ametoka wapi?
Ametokea Tanga, ila alikuwa hapa hapa.
Naona watu kama wanamfunda, alafu kuna kitu wanamwekea sehemu zake. Kwa hiyo atakuwa ni wa mateso tu maisha yake yote.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Nini? Nini? Moto! Yes! Fire! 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 Haya uliweka ndani ya mwili wake katika njia zake na kuondoa. Ondoka. Mwachie binti anaondoke. Mwachie binti aondoke. Mwachie binti aondoke kwa jina la Yesu. Kwa familia yenu ni ya kumuomba Mungu sana. Familia yenu kuna mambo mazito. Mambo mazito. Nini? Mlete hapa. Nyanyue.
Mafuta kwenye kitovu na kwenye mgongo, mtaona kitu kinachotokea. Nendeni, asije akawakimbia. Sasa nimewapa kodi hapo akimbie huyo. Na nani? Kupitia nakiri kambebea sadaka yake 4,000, ametimiza miaka 4 mtoto wake. Aise, Mungu akomboe kupitia huyu kaka yake akakombolewe katika jina la Yesu Kristo. Miaka yake yote kama kuna mahali ilinyang'anywa, Mungu akaifidie akairejeshe daima katika jina la Yesu. Amen. Sadaka yako ya fungu la 10, ukombozi ya kujiambatanisha. Mungu akutie nguvu, akutetee katika jina la Yesu. Amen. Wakuache. Msogezeni sasa. Mmepaka mafuta kwenye kitovu eh? Ehe. Wakishakuacha? Eh? Wakishakuacha? Mtu naye anateseka namna hii. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nitetee. Sema Yesu nitetee. Sema Yesu nitetee. Nikawe huru kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, huyu binti akawe huru. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Mwacheni mimi, mwacheni. Hapo kakimbia hapa na Mbezi. Mwacheni, mwache, wewe mwache. Mwache akae. Kukaa ni madhabahuni kwa Bwana, hapo haelewi. Bwana Yesu asifiwe. Mkimbilieni sana Mungu. Mkimbilieni sana Mungu. Yaani sasa wenyewe ndio wanapambana kwamba ni wa kwao. Hawataki kumwachilia namna hii. Hapo uliyekuwa bado upo vizuri unashindwa kumkimbilia Mungu. Umekuja hapa, Mungu atadili na maadui zako. Wala usiumize kichwa, usipambane nao kwa maneno. Tulia, Mungu atadili na maadui zako. Kama na sisi tulivyomwachia Mungu adili na maadui zetu, na Mungu atadili na maadui zako. Usikate tamaa. Mpokee huyu Yesu kama nilivyompokea mimi. Siogopi waganga, siogopi wachawi, siogopi washirikina, siogopi washiri. Hata kama watu watakaa watapiga ramli isitaonekana, na wewe hautaonekana kuanzia leo katika jina la Yesu. Hautaonekana katika jina la Yesu. Sema na mimi hapa Bwana. Sema amen. Nyanyueni, pelekeni kule. Simama juu. Simama juu, siogope. Sasa ana shida hivi, alafu kesho ndugu yake hatamleta. Yaani nilijua, yaani wale wanaohitaji kukombolewa. Sijaonana na watu muda mwingi, sijazungumza na watu toka alipokuwepo Prophet Kakanjo, si ndio? Mpaka leo sijaonana na watu. Mimi ninaonana na watu kwa sauti ya Mungu. Mungu akiniambia onana na watu, ninaonana nao. Akisema fanya hivi, nasema nao.